Provision and access of quality healthcare should be a right and not a privilege. You know, the problem we have in Kenya is that it's a country of a few rich people and millions of people who are very poor. Watu wakiwa na pesa wako sawa, wakiwa wagonjwa wanaenda ng'ambo, wanaenda nchi za mbali, wanaenda India, wanaenda Italy, wanaenda London. Na je, maskini wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye ana pesa atatibiwa na nani? That is why I have decided to make healthcare a big priority of my governance. Hospitali zetu zinawatibu watu because it is your right to get healthcare. Na mimi nafurahia kwamba you can come to Machakos, you can be treated with Machakos UHC, hata pale unatibiwa kansa, saratani, na you pay nothing, unalipa ndururu. Why? Because your life is important to me and your life should be important to all of us.
Nilikuwa na mgonjwa kwa boma yangu na nilipiga simu na ambulance ikaja ikanichukulia mgonjwa mpaka Kangundo, na nikashukuru sababu hiyo ni maendeleo. Sijabebewa mgonjwa tangu nikae hii area ama tangu nizaliwe, kubebwa na ambulance bure na impelekee mgonjwa hospitali.
Since Alfred Mutua akuwe governor, madawa tunapata bure, kutibiwa ni bure, kitaka picha ni bure, hata theater unaweza enda bure.
It's all about healthcare. That is why we've got ambulances, so that our kids are not born by the roadside, wanaitwa Mwanzia, wanaitwa Nzilani, sijui nini. That is why we've got clean wards. That's why we've got medications. That is why you get a motivated health workforce.
We've seen the wards improve. The cleanliness of this place is quite high, and this is because of the county government, and our governor has worked quite hard to make sure this place is the place to be.
I'm providing healthcare for my people regardless of your social class, because healthcare is not a privilege, it is a right.